Hello and welcome to Amaica Ya Magharibi, another exciting episode. So, to most of Kakamega residents in town, the busy streets are not just pathways. To some, these are business opportunities. Now, you do realize that a special group of people are part of these opportunities, and I'm talking about the hawkers. I'm talking about our brothers and sisters who are able differently. So today, we move around and just have an up close with them. We get to find about their challenges, especially the deaf and dumb. How do they deal with the communication barrier? Do they even have more or less clients based on their condition? Come with me and let's find out more. Kuja tukule smoky. So tumekuja kujoin one of our brothers who is able differently. Atuambie tu pengine challenges zile hupitia mostly akiuza hapa hivi. Habari yako? Uko poa? Sasa mimi naitwa Kate. Nilikuwa nauliza tu ukiuzia watu, watu wanakuja au watu wakikuja ukiwauzia ni challenges gani huwa una go through? Au nini ukikuja kuuzia watu pengine unakuja unaanza kuuzia mtu ni changamoto gani pengine unapitia kwa sababu ya condition yako?
Sama wakati alianza kazi yake, kwanza kama baada ya mwaka mmoja hivi, kama mwaka 2024 hivi, kama vile kufanya kazi, alafu kama customer anakuta anapata kama pata kidogo kidogo ndio anapata.
Oh. Oh. Okay. Alafu sasa kitu kingine nataka tu kujua kitu kingine. Sawa, asante. Sawa, haina shida. Kitu kingine nataka tu kujua pengine ni akiwauzia wanga anakuwa na anaona ni kama makastoma wengi wanga wanakuja ama kuna wengine wanakataa kuja kwa sababu ya condition yake.
Kama kitambo kitambo alikuwa anafanya kazi kitambo kitambo, kwa na wateja wengi kama kupata faida kwa wengi.
Aha.
Pia sasa sama wakati alikuwa anafanya kazi kama hakujaanza na serikali ya Kenya kwanza, alikuwa maisha bora.
Oh. Mhm.
Kama wakati serikali ingia juzi ikaanza kumfinya, alafu anaanza kurudi chini chini chini, alafu chini ya nyuma, serikali ya nyuma leta sana pesa mpaka akajaribu hata akanunua na shamba mpaka na kujenga
Oh. Oh, akanunua shamba na hii kazi tu.
kwa hii kazi tu. Sama sasa hii pata kidogo kidogo, hapo hasara ni mingi, hasara hapa, hasara ni mingi. Alafu kama kupambana na maisha makuwa ngumu, kama gharama ya maisha kupanda tu, alafu yeye mwenyewe faida yenyewe anapata faida kidogo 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 kidogo, alafu makuwa ngumu, hasa hana uwezo sasa.
Faida kidogo, anapata faida kidogo. Aha.
Ndio anasema kama anaweza kujaribu, kama unaweza kubadilisha serikali, ama ndio anaweza kujibu
Oh, anataka nibadilishe serikali.
kubadilisha serikali, sasa ya kubadilisha serikali
Oh, anataka abadilishe hii serikali. Okay. Sawa, sawa, sawa basi. Alafu kitu tu ya mwisho pengine ningetaka tu kujua about yeye ni nini venye akiongea na makastoma huwa nini wanga anaelewana nao, makastoma wao wanamuelewa. Akiongea nao makastoma wao wanamuelewa, ama kuna wengine hawamuelewi?
Sama kama angeweza kujaribu kama maisha na gharama kwenda juu, ama penye ananunua mayai ama smoky, kama mashukisha bei ya chini, bei ya chini ndio anakuwa anajaribu kuendelea na maisha.
Ikishukishwa bei.
Sasa kwa inaendelea kupanda, hata anaweza
Wanaweza wacha.
acha aende kutafuta mahali.
Alafu ndio ya mwisho tu kabisa ni ako na biashara ingine apart from hii, kuna biashara ingine ako nayo anashughulika nayo ama ni hii tu ya smoky na mayai?
Kama serikali itakuwa ikiongeza mapato atakuwa anapata. Yeye anakuwa anakula kwake na anakula hasara kwake, sasa atakuwa hana chenye anapata, ndio maana.
Sasa ni hii biashara tu ndio ako nayo peke yake.
Nasema anapata kama atakuwa anaweza akapata kuenda kama kutoka mahali kutoka mahali pengine kwenda mahali pengine, sasa kuachana na kuongeza.
Oh, akitoka hapa aende mahali pengine ndio atabadilisha biashara yake,
Abadilisha aende mahali pengine, awachane abadilishe.
aende mahali pengine. Ni sawa. Muulize ya mwisho kabisa, chakula yake yenye anapenda kabisa ni chakula gani? Chakula gani?
Sema sawa, sema ni sawa.
Eh? Oh, ni sawa, imeisha. Aki, asante sana, nashukuru sana. Asalamu kwa watu waambie kama. Wow, asante, asante. Asante, nashukuru. Sasa sisi tukule smoky. So let me, it is smoky time. Let us now get some smoky. Ile kabisa. Na pilipili. Pilipili. Ile pilipili. Yeah, pilipili. I don't know if this is pilipili, yeah, pilipili na yeah, chili. Yeah, alafu hiyo pilipili. Keti hapo nichanganyie, alafu pasulie. It's eating time. Okay, hiyo. All the bit about smoky niwekwe hii mchanganyiko yote. That explains why most of us actually prefer this smoky compared to your own smoky. This has a total different taste. Now this, it's clear that he's always joyful doing his job. And somebody nimekutana naye for several years. This is not the first time.